Mmezaliwa upya kwa sababu utaratibu huu tumekuwa tukiuomba muda mrefu sana, kwamba panapokuwa na kazi zinazoenda kutekelezwa katika maeneo ambayo sisi viongozi wa wananchi tupo, basi lazima jambo hilo tulitengenezee taratibu mzuri wa kuelezana ili tukatengeneze ushirikiano, kwa sababu tunajenga nchi moja, kazi zote ni zetu zinazokwenda kuwahudumia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tunapokuwa na misingi kama hii ya tangu mwanzo, ushirikiano unapoanza hatua ya mwanzo kabisa, basi inaleta hamasa nzuri ya kwenda kufanyika kazi yenye ubora. Leo kikao hiki cha wakandarasi na waheshimiwa madiwani, panakwenda kufanyika kazi ya ujenzi wa barabara kupitia TARURA katika kata sita: kata ya Kijichi, Mbagala Kuu, Kibonde Maji, Mianzini, kata ya Tandika na kata ya Miburani. Hizi kata sita zinakwenda kuguswa na miradi inayokwenda kutekelezwa ambayo thamani yake ni bilioni 1 na milioni 184. Kwa sisi wote tulioko hapa, kwa kazi inayokwenda kufanyika katika kata sita hizi ina thamani ya bilioni 1.184. Ni pesa nyingi ambazo ni kodi ya Watanzania. Na katika hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sehemu kubwa ya pesa hizi zimetoka serikali kuu na zinakuja kukidhi mahitaji na kiu ya Wanatemeke katika kutatua tatizo la ubovu wa miundombinu. Kwa binafsi tunamshukuru na tunamwombea dua, Mungu ampe afya njema, na Wanatemeke katika hili tuko pamoja naye. Tumekumbukwa kwa barabara na tunaamini mengine mazuri mengi yanakuja. Basi wanasema japo jambo likifanyika lazima mshukuru, na sisi viongozi kazi yetu ni kusema, na tusipomshukuru Mheshimiwa Rais, wananchi hawawezi kujua kwamba kitu gani kinafanyika kwa ajili yetu na sosi ya pesa hizi ni wapi. Kwa hiyo kwa niaba ya waheshimiwa madiwani na wabunge wote wa Temeke tunapeleka shukrani zetu za dhati kabisa kwamba Temeke tumefurahi na tumefarijika kwa ujio wa pesa hizi zaidi ya bilioni 1 zinazokwenda kutengeneza barabara katika kata sita, na tunaamini urefu wa barabara hizi ni kilomita 6.04. Zikikamilika vizuri tutapunguza kilio, lakini naamini huu si mwisho ila ni mwanzo. Mheshimiwa Rais ana miezi 6 tu, lakini leo tumepata kitu cha kuanzia na cha kusemea, nasi binafsi ndio maana tunashukuru sana na tunamwombea dua. Nikirudi kwa upande wa ndugu zangu wa kandarasi, niwaombe tu mkaifanye kazi kikamilifu na kwa uaminifu mkubwa. Tunawaamini mtakwenda kufanya vizuri kwa sababu ni Watanzania wenzetu na muna uchungu. Na kwa sababu leo tuko katika kikao cha kwanza na tumeshatambuana na waheshimiwa madiwani na ndizo kata ambazo miradi inakwenda kutekelezwa, naomba sana ushirikiano ambao umeanza hapa basi uende ukaendelee. Mimi kama meya na mwenyekiti wa halmashauri, furaha yangu ni kuona halmashauri ya manispaa Temeke inakwenda, kazi zinakwenda, watu wanashirikiana na maendeleo kwa wananchi yanapatikana. Hiyo mimi ndio furaha yangu kubwa. Kwa niwaombe sana tukaendeleze huu ushirikiano, tukaijenge Temeke yetu, na ukiifanya vizuri inakujengea jina la kuaminika katika kazi mbalimbali.
Naitwa Juma Rajabu Mkenga, ni diwani wa kata ya Miburani, moja ya kata katika wilaya yetu ya manispaa ya Temeke. Leo tulikuwa hapa kwenye ofisi za TARURA za wilaya ya Temeke kwenye kikao maalum kabisa cha kutambulisha miradi ambayo imekuja katika baadhi ya kata zetu, kata sita za wilaya yetu hii ya Temeke. Na mimi ni mmoja nimepata mradi wa ujenzi wa barabara ya Kikomachungwa. Nachotaka kusema tu ni kwamba kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha hizi takriban zaidi ya bilioni 1 kwa utekelezaji wa barabara hizi za katika kata zote sita.
Lakini kubwa la kupongeza hapa ni ushirikishwaji. Tumeona sasa utaratibu mzuri kabisa unafanyika sasa ni kuwashirikisha wananchi kule miradi inapokwenda. Huko kipindi cha nyuma ilikuwa unakaa tu na ukuta miradi ishaingia iko kwenye mitaa, wananchi hawajui miradi imetokea wapi na thamani gani. Kwa hiyo kulikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Lakini kwa sasa tunaona wazi kwamba miradi sasa ina kabla ya kufanywa tunaanza kupewa taarifa, tunapewa taarifa na pia kuhakikisha kwamba tunaenda kuambia wananchi wetu kuhusiana na hii miradi inakuja na miradi hii kuwapa taarifa kwamba ni miradi yao, na baada ya kujengwa basi wawe tayari kuilinda miradi yao. Kwa hiyo niseme tunipongeze serikali kwa mpango huu ambao unaofanya sasa. Kila mradi utakao unakuja kufanyika kwenye mitaa kule, ni lazima miradi hii kwanza ishirikishe hawa watakaoitumia miradi hii. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Kikao hiki nimekiona ni muhimu sana, kwani tumeona sasa halmashauri ya manispaa yetu ya Temeke wataalamu sasa wameona umuhimu wa kuwashirikisha wananchi kwenye miradi ambayo inatekelezwa na manispaa hii. Kikubwa sana sana, huko nyuma tulikuwa tunakosa huu ushirikishwaji. Hapa sasa ndio tunaona kabisa sasa hata wataalamu wetu wameweza sasa kuona thamani ya ushirikishwaji wa mwananchi. Sisi viongozi na wawakilishi wa wananchi kutoka kwenye kata zetu tumefurahishwa na hili, na ni jambo ambalo tunatakiwa tuliunge mkono na tuendelee nalo, kwani madiwani ni kiungo muhimu sana kwenye miradi yote inayotekelezwa kwenye maeneo yetu.